E bwana, kila siku tunazidi kumwona mwanadada Zarina Hassan Zaz Boss Lady design kama na, watu wengine wanasema kwamba anatumia wale watoto kama njia ya kuweza kujisogeza au kurudi madale, au sio?
Watu wengi unajua maoni ya watu ni mengi kwamba huyu naye anajipendekeza bana, anatumia watoto wake kila siku anajipendekeza anawapa aongee na babao, lakini ana haki ya kufanya vile. Unajua sisi wa Tanzania hatuna dogo.
Kweli.
Endapo angeacha kuwa anampa anaongea na mzazi mwenzake, watu wangesema huyu si amshangania watoto tofauti wa kwake uliwazaa peke yako, unajua vitu kama vile.
Yeah.
Asili kajitoa kuwa anaonyesha upendo kwa watoto wake, kwa ruhusu aanze kuongea na babao, bado watu wanakuja wanasema wewe unajipenda, anatumia njia ya watoto ya ile aweze kurudi madala.
Lakini bado makubwa yameibuka.
Ile sidhani kama ana shida hata kurudi, unajua.
Kweli.
Hata unajua toka jana tulipokuja kusikiza interview ya Tanasha aliposema kwamba wapo fresh na Diamond wanaongea poa. Nakuja kugundua kumbe bana hata nani Zari alikuwa anaongea watoto wake kwa ruhusu waongee na bibi yao, babu yao na baba yao, hamna tatizo lolote.
Yeah, ni Diamond tu kubadilika kwamba yeah.
Ya Diamond tu ameamua tu wasa watoto wangu nikienda kwa kuwa ambaye na watoto nakuwa sio poa.
Yeah.
Ya ndo maana
Unaona eh? Kwa hiyo hata Tanasha Donna Oketch baada ya kuzungumza hivyo kwamba yeye pamoja na Diamond wako poa, watu wengi design kama hawakushtuka hivyo kwa sababu wanajua hata kule kwa upande wa Zari na wenyewe wako poa vile vile, au sio? Juzi tuweza kukuletea moja kati ya kitu hivi ambacho Princess Tiffah aliweza kuzungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, hakuposti yeye, lakini aliposti Bibi Dangote, bibi yake mtoto.
yeah, sure. Yeah.
Aliweza kuposti na kuwa design kama anaulizwa maswali pale na Zari kwamba babako anafanya kazi gani, babako anaitwa nani, wapi anaishi na nini. Nadhani hiyo interview no, ilikuwa ni kama ka clip fulani hivi ka video tu. Nadhani hiyo content tulikuletea na ulienjoy, au sio? Sasa leo tena bwana yameweza tena kuibuka mambo mengine ambayo Tiffah bwana ameonekana kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na babake. Mtoto huyu bwana, ndio maana hata Diamond mwenyewe anasema kwamba akatoto kajanja kajanja hivi inawezekana kakija kukua kakatanchuna sana.
Atanchuna sana.
Labda nikajanja sana yani, au sio?
Sana sana. Unajua mtoto yani tuseme mtoto unajua bana huwa wanasema bana mtoto huwa analisi asilimia kubwa akili kutoka kwa mama.
Kweli. Kweli.
Unajua kwa hiyo ni mama ndo ana mchango mkubwa sana kwenye akili ya mtoto.
Kweli.
Ya kosa maana yake yule mtoto kafuata akili za mamake. Alafu sasa kuchukua akili za Mondi na za mamake akachanganya afu akazaliwa mtoto atakuwa ni genius.
Yeah, of course.
Kwa hiyo yule mtoto ana akili sana.
Baba ni mjanja mjanja, mama mjanja mjanja, sasa mtoto anakuwa mjanja square.
Mama mjanja mjanja sasa unaona kama babake ndo hatari sasa, yule ndo sasa shaga, yani yule sasa ndo hatari.
Hebu tumsikilize hapa Tiffah akizungumza, akitoa sifa fulani hivi ambayo ni amazing kwa baba yake. Hebu tumsikilize hapo.
Hi guys, my name is Tiffah Dangote and my daddy is Diamond Platnumz.
Sasa kama ambavyo umemsikia anasema bwana baba yake ni very very talented.
Ya talented man.
Eh? Talented man.
Anakwambia alafu kwa nini sasa mtoto unajua mtoto anakuwa anajua babake anaitwa Dangote.
Yeah, of course, yeah, kwa sababu ye mwenyewe yaani ulimsikia siku ile kipindi anaulizwa na mama yake kwamba unamfahamu babako anafanya kazi gani? Design kama kakao kameshindwa hivi, mamake akawa amekambia he is a musician.
Yeah.
Unaona eh? Akasema okay, he is a musician. Alafu akasema he is a Diamond Platnumz. Unaona?
Yeah.
Sasa kwa hali hiyo manake anajua babake anaitwa Diamond Platnumz, si ndivyo?
Yeah.
Lakini mwenyewe pale hivi anajiita Tiffah Dangote kwa sababu hata mamake Diamond anajiita kama Mama Dangote.
Yeye mwenyewe jina Tiffah Dangote. Yeah, sure.
Eh? Hata Diamond mwenyewe ni Dangote. Kwa hiyo yeye anajitaga sijui Diamond Platnumz, Chibude, Chibudenga, Simba, sijui Dangote, Nevala, sijui.
Nevala
Kwa hiyo kuna majina mengi ambayo Diamond kashajipatia. Dangote huyu ni tajiri huko Nigeria eh?
Nigeria na anamkubali sana.
Alimkubali mno, alikuwa ni kama vile role model wake.
Unajua bana.
Unajua unapokuwa katika maisha fulani hivi lazima uwaze kwamba natamani kuwa kama mtu fulani.
Ya kweli. Lakini japokuwa kupiga step mpaka kufikia Dangote basi inakuwa dunia imeshageuka. Dunia imeshaenda vice versa. Kwa hiyo Diamond leo hii tuanze kumfananisha utajiri na Dangote sio leo. Ni miaka baadaye sana, mbele sana, endapo ataenda kwa spidi ya hatari ya 4G. Alafu
Ni kweli, lakini anaweza akaingia, uwezi ukajua. Unajua kuingia kwenye utajiri akawa kama Dangote anaweza akafika.
kuingia hapana. Ni process ndefu sana kwa sababu unajua tunapoongea Dangote tunamuongea mtu ambaye ana pesa mingi sana, pesa mingi.
Kweli.
Yaani Chalango ana pesa mingi.
Ukiachana na hivyo ni kwamba mambo yanabadilika, so watu wanatafuta pesa na anafanya kazi.
Yaani ya sure anafanya kazi lakini step forward mpaka amfikia Dangote mwenyewe inakuwa ni process sana.
Kwa hiyo
Kwa sababu unajua Dangote ni tajiri ambaye Kiafrika anaweza kuwa namba moja eh. Unaona?
Yeah, of course anaweza akaingia.
Kwa Afrika kama asipokuwa namba 1 basi anaweza yani kwenye top 5, top 3 lazima awepo. Sasa Diamond upige kazi mpaka kufikia pale, wakati kuna wasanii wengine hapa hapa Afrika wanampiga chini.
Ni kweli, lakini yote na yote tumwachie Mungu. Mungu ndo anajua kwamba hatua ya huyu jamaa itafika wapi, au sio? But Tiffah kukua anajua yeye anaitwa Tiffah Dangote ni kutokana na jinsi ambavyo baba yake pia aga mwenyewe, hata baba yake mwenyewe anamuita Tiffah Dangote.
Unajua hapo hapa vikasema my name is Tiffah Dangote.
Yeah, of course.
Yeah.
Yeah, kwa hata baba yake mwenyewe pia aga anamuita hivyo hivyo Tiffah Dangote, so hakuna cha kushangaza hapo.
Alafu ile kwa ila shuleni atakuwa na jina jingine Latifa. Unajua jina Tiffah tena yeye ni kifupi.
Anaitwa Latifa, Latifa Nasibu.
Anaitwa Latifa Nasibu. Kwa ile sound kabisa kwa mtoto ashazoea Tiffah Dangote.
Unaona, eh?
Kwa wakati mwingine anaweza akaamua kubadili jina ikawa totally ni Tiffah Dangote.
Amna, akiwa Tiffah Dangote maana yake sasa Dangote yule sana anapewa watoto.
Hapana, hawezi akachukua. So, kwani jina la mtu mmoja?
Wapo yani ukisema Dangote hapa Afrika unamzungumzia tu yule jamaa, na ukisema labda Diamond au anajiita Dangote maana yake ni kwamba watasema watu kwamba ameiga jina kutoka kwa yule jamaa.
Unajua kuna wimbo mmoja wa Burna Boy anamwimbia Dangote. Wimbo unaitwa Dangote. Yani mwenyewe tunaitwa Dangote. Umeona? Kwa anamsifia Dangote, yani one day I wish to be Dangote. Yani yeye mwenyewe anatamani kuwa Dangote. Kwa Burna Boy kwanza yeye mwenyewe ana appreciate kwa Dangote.
Bwana ndo hivyo bwana, Tiffah ameamua kudondosha sifa kwa baba yake kwamba baba yake ni very very talented, au sio?
Kwamba ni mtu mwenye kipaji. Mimi nisi mama yake ndo atakuwa amemwambia.
Yeah, of course.
Unajua kwamba babako ana kipaji sana, your father is talented. Kwa hiyo sidhani kama Tiffah anaweza akatoka tu usingizini akasema my name is Tiffah Dangote.
Anaweza, kwa sababu kale katoto ni kajanja janja sana, kanaweza.
My father is talented.
Yeah, kanaweza kakafanya hivyo kenyewe pasipo hata kuambiwa na mama yake.
Au familia wanamuongelea si huyu Diamond ni talented sana. Ndo maana naye akasikia yani ile neno limeshamuingia. Unajua yani kwetu wewe mtoto kwa yule akalili neno kwamba babangu ana kipaji. Unajua ni vigumu sana, unajua ni vigumu sana kwa yule mtoto, labda tu familia endapo labda wanamsikia na kila siku anaongea, si Diamond is talented bana. Angalia hivyo design kitu kama hiki, si kitu kama vile unajua. Kuna pia kuna watoto wakubwa. Kuna wale watoto wazali wakubwa wale, unajua labda kiasi kuna kwa anamuongea, talented, talented boy, talented, unajua.
Oh, inawezekana hata siku moja wakamwambia Tiffah kwamba your father is very talented.
Yeah, kwa hiyo naye akameza, ni labda kila siku wanaongelea hilo, your father is talented, your father, unaona vitu kama vile.
Akameza.
Ndio maana yeye kitu kimeshakaa. Unajua ukiangalia hapo kama vile kinacheza cheza, kinaruka ruka, kinasema my father is talented. Unaona? Kwa maana kanamkubali babake ni hatari. Unaona?
Kanamkubali sana.
Kwa hiyo nani bana Diamond akiona vitu kama vile anajisikia
Anajisikia furaha, anajisikia furaha. Ndio maana hata mwenyewe alishasema kwamba kaka katoto bwana kakikua na hisi katanichuna sana kwa sababu kwanza anakapenda.
Anampenda sana.
Alafu nikajuaji.
Sana, sana.
Yaani anakapenda alafu nikajuaji, maana yake ni kwamba kupigwa pesa kuko nje nje.
Yeah, unajua si bado anafurahi ile ya mama yake, lakini itafikia hatua. Kwa mfano sasa isipotokea sasa Zari akaja akarudi Tanzania, sawa? Alafu akaendelea kukaa kule. Itafikia hatua sasa yani mtoto atatamani kuja kwa babake. Unajua ameshakuwa sasa anasema kwani mimi sikae kwa babangu, nimekaa kwa mama sana. Nataka nikae kwa baba, unaona vitu kama vile. Kwa hiyo huenda baadaye akaja Bongo akakaa, ndo Diamond anakuambia hivi anahofia atapigwa hela sana.
Atapigwa hela.
Yeah.
Unaona, na Diamond anavyokapenda kale katoto, sidhani kama atakuwa bahili kwa hela kutoa. Unaona, atatoa hela sana, unaona eh. Sasa bwana, ndio hiyo taarifa ambayo tumeamua tukusogezee kuhusiana na Tiffah pamoja na Diamond Platnumz kuonekana kwamba design kama katoto kanaonekana kumkubali sana baba yake, na akasema kwamba baba yake ni very very talented, maana yake baba yake ni mtu fulani hivi ambaye ana kipaji cha hali ya juu. Unaona eh? Yeah, wewe ushamwambia baba yako kwamba baba yako ni very talented, hata kama fundi seremala, msanii, nani, yani pote, yani Mwashi sijui fundi nyumba, bado ni talented, au sio?
Mwashi.
So mwambie babako you are a very very talented man.
Hata kukuzaa tu, wewe, ameshakuwa talented, sure.
Unaona, eh? Hata kukuzaa tu manake ni talented, au sio? Yeah. Bwana, dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.